Yes, bwana mwanamichezo mwenzetu, ni wakati mwingine tena tunaendelea kuzungumza lugha moja kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Lengo ni kukufahamisha ujue nini ambacho kinaendelea. Mimi na taarifa kumhusu Enoch Inonga, na taarifa kumhusu Clatous Chota Chama, na taarifa pia kumhusu nyota wa Young Africans, kiungo wa mpira, namzungumzia Stephanie Aziz Ki. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter huko, jina ni VOT_media ili kila kitu kiweze kwenda vizuri kabisa. Wakati ambapo mashabiki wa Simba wakiwa na mashaka kuhusiana na kiwango ama urejeo pia wa beki wake wakati Mkongomani, namzungumzia Enoch Inonga Baka. Siku ya jana alipata nafasi ya kucheza dakika zote 90 kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Angola, mechi ambayo ilimalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Alicheza dakika 90 akiwa na timu ya taifa ya Kongo, kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba wanakitaja kama ni kitu bora kwao kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya National Al. Kumbuka amekosekana mechi nyingi sana Enoch Inonga Baka, na mwisho wa siku ambaye alikuwa anatumika zaidi ilikuwa ni nyota, anamzungumzia nyota Kenneth Wilson Juma, alicheza sana katika nafasi yake. Kwa hiyo jana amepata nafasi ya kucheza dakika 90. Habari njema kwa wanasimba ni kwamba inawezekana akarejea muda wote kutoka hivi sasa kutoka pale Kongo na kuja kuendeleza gurudumu la kucheza dhidi ya National Al, akicheza pale na ukuta wa Yeriko. Namzungumzia Che Malone Fondoh ambaye amekuwa na wakati mzuri sana akiwa na kikosi cha Simba. Lakini taarifa njema pia kwa wana Simba ni kuhusiana na Clatous Chota Chama. Jana pia aliingia dakika ya 50 na sehemu kwenye mchezo ambao alicheza dhidi ya timu ya taifa ya Uganda. Zambia ya Clatous Chota Chama ilipata ushindi mnono tu mzuri wa magoli 3-0 dhidi ya Uganda, na Clatous Chota Chama alikuwa katika mwendelezo pia kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo shughuli bana ilikuwa hivyo na alipata nafasi hiyo ya kuweza kucheza, na ni habari njema pia kwa Simba ambao wote watarejea kwa haraka kwenye kikosi cha timu ya Simba kujiandaa na mechi hiyo dhidi ya National Al. Lakini taarifa kuhusu upande wa Jangwani, Stephanie Aziz Ki mara baada ya kuwa apate nafasi sana ya kucheza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burkinafaso, siku ya jana amecheza, na si kucheza tu, ameendeleza wimbi lake la kupata kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali, na wakati huu akifanikiwa pia kufunga goli kwenye mechi ya timu yake ya taifa ya Burkinafaso, akiwa na jezi namba 10 kama ambavyo unamtazama hapo, akionyesha jezi namba 10 ambayo inavaliwa na mafundi. Stephanie Aziz Ki alianza kikosi cha kwanza cha timu yake ya taifa Burkina Faso na akafunga goli lake la 5 la msimu huu kwenye mashindano yote 2023 2024. Mauritania siku ya jana walipoteza mbele ya Burkina Faso goli 2-1. Signe Mohamed Konate alifunga goli la kwanza la Burkina Faso kabla ya Stephanie Aziz Ki kufunga goli la pili dakika ya 47. Mauritania goli lao likifungwa na Pape Ba dakika 65 ya mchezo. Unaweza ukasema kwamba huyu nyota huyu Stephanie Aziz Ki ashikiki, akamatiki, yupo kwenye kiwango bora kweli kweli, anafunga kwenye klabu yake, anafunga kwenye timu yake ya taifa Burkina Faso, Burkinabe. Asante sana kwa kuwa na sisi. Hizi ni taarifa tu ambazo nakudokeza kupitia VOT Media. Endelea kuenjoy kuzipata, kuzifahamu, lakini pia kuendelea kuenjoy kupata taarifa mbalimbali, si tu michezo. Taarifa ziko nyingi za kijamii, kisiasa, kiuchumi, burudani, comedy pia zinapatikana hapa na vitu vingine kama hivyo. Asante kwa niaba ya wote ambao wanatufuatilia, niwashukuru sana kuchagua VOT Media. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlaya. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.